Uko salama?
Mimi niko salama kabisa.
Amina, pole.
Asante.
Okay, unaweza ukaelezea kiufupi, unaweza ukatupa kiufupi changamoto ambazo umekutana nazo kwenye maisha yako ya ndoa. Tueleza hapo awali umepitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Unaweza ukatupa ikawa ni faida pia kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi.
Ni kweli nimepitia changamoto kwenye ndoa yangu. Maisha yetu ni magumu sana mimi pamoja na mume wangu. Maana mume wangu kazi ya maana hana, kazi yake tu ni hivyo kuzoazoa taka. Basi akirudi na 2000 3000, namshukuru Mungu maisha yakawa yanaendelea. Lakini
Na ilikuwaje mlianza alikuoa wakati yupo na hiyo hali au ilikuwaje? Ni maisha au maisha yalibadilika?
hapana, alivyonioa maisha yalikuwa sio hivyo sana.
Changamoto ni nini ilitokea mpaka kuwa kwenye hali kama hiyo?
Basi tu maisha, unajua kuna muda upepo unakaa vibaya, muda mwingine maisha yanakuwa magumu zaidi. Kwa yani kuna muda tu hali kabadilika, akawa tu yuko nyumbani, hana kazi yoyote, na mimi niko nyumbani sina kazi yoyote, na ukizingatia tuna mtoto.
Okay.
Kwa akaamua tu ni bora hazoe hata taka, akiuza hivyo akienda kutupa huko akipata hela 200 300, basi tunapata tu na sisi tunakula.
Na ni kipi ambacho kimekusibu zaidi? Tungependa kufahamu ni kipi ambacho kinakusibu zaidi ambacho kinakufanya mpaka unakosa amani na upo katika hali hii.
Kama nilivyokuelezea kwamba sisi maisha yetu ni magumu, na katika hizi mihangaiko siku hiyo mume wangu akatoka kaenda kazini hivyo kwenye mihangaiko yake. Sasa nikaona siku ya kwanza hajarudi, siku ya pili kafika mpaka wiki hakurudi nyumbani. Afu kizingatia mimi na mtoto sina hata mia ya kununua chakula, hivyo tu kwa ukicheka na majirani ndio hivyo, nikipata 200 akinisaidia basi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sitamani sana kwenye ile hali. Baadaye sana nikaja kujua kwamba kumbe yuko na mtu ambaye anaishi naye. Yaani yeye, yani huyo mtu amemchukua huyu mume wangu anaishi naye.
Okay, katika harakati za kazi ya kuna mtu ambaye alimchukua yuko anaishi naye.
No, sio harakati za kazi. Yaani yeye katika hii mizunguko mizunguko yake akutana na, si unajua na mambo yao ya kuzoa taka, anapita nyumba hii anachukua, anapita nyumba hii anachukua. Sasa sijajua ni nini pale kati kiliendelea, ila
Na ulizungumzia unapozungumza hivyo aliyemchukua ni nani? Mwanaume au mwanamke?
aliyemchukua ni mwanamke, ni mdada, ni binti tu mdogo mdogo. Ndo alikuwa ndo aliyomchukua akawa anaishi naye ndani.
Aliyemchukua akawa anaishi naye. Amsaidie kazi au kuna kingine ambacho kilikuwa kinaendelea?
Hapana, sio kumsaidia kazi, alikuwa anaishi naye ni kama mpenzi wake.
Kwa kifupi alikusaliti.
Ya, amenisaliti. Ni kweli.
Pole.
Asante.
Na mpaka sasa hivi ni nini kinaendelea?
Sasa hivi bado maelewano hakuna. Hakuna maelewano kiukweli, kwa sababu mimi nilivyokuja kugundua kama ipo kule kabidi niende, na kweli nilijionea kwa macho yangu anaishi na huyo binti. Kiukweli nijisikia vibaya sana kwa sababu hali aliyotuacha nayo nyumbani, alafu unaenda kukuta kule, nilijisikia vibaya sana. Niliumia sana mpaka sasa hizi, yani bado kiukweli naumia.
Pole.
Asante.
Na nani ulijuaje kama yuko pale na anaishi na mwanamke au uliambiwa na mtu?
Kwa sababu mtu huwezi ukaishi mwenyewe. Mimi niko na mashoga zangu ambao wananijua na mimi nawajua. Siku hiyo tu nilikuwa napita, nilikuwa na mawazo, nawaza sielewi naishije, afu mume wangu sijui yuko wapi, sijui nini kimemkuta. Ndo rafiki yangu akaniita, nikaongea naye. Badala ya kuongea naye nikamwambia kwamba mimi mwenzio bwana na stress 1 2 3, nikamueleza kiufupi, ndo akapata kunisaidia yeye.
Okay. Pole sana.
Asante.
Okay, na sasa hivi baada ya kumfumania ilikuwaje? Alikuambia nini au alikuomba msamaha na mkaamua kuyamaliza? Hamkukaa chini na kuangalia namna ya kuyamaliza? Kwa wewe yani ni nini kiliendelea? Labda tunangependa kujua.
Kiukweli nilivyoenda kule, nilivyomkuta, nilishindwa kuvumilia, nilifanya vurugu kidogo.
Na yeye alikuwa anajitahidi kumkinga yule nisije nikamuumiza. Mimi kwa hasira basi tena, kwa sababu yule ndo kashamkinga, yani kama vile alikuwa upande wake, lakini sio sana. Mimi nikarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani akawa ananiomba msamaha, lakini
Moyo wako haupo tayari kumsamehe.
hapana.
Huenda alikosea, huenda Mungu alikosea. Huenda ndio hivyo. Sinajua wakati mwingine shetani naye yupo kazini akawa amekosea. Unaweza ukamsamehe pia mkayamaliza na mkaendelea na maisha.
Hata naweza nikamsamehe, lakini sasa inategemea. Unaweza ukamsamehe, lakini kesho kutaka rudi tena ikawa tena lini vile vile.
Na hizi tabia zilianza baada ya kuanza kuzoa kazi yake ya kuzoa takataka.
Ndio ilipoanza hiyo tabia, lakini kipindi cha nyuma alikuwa hapana afanyi hicho kitu.
Okay, nikupe pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Okay, msikilizaji unayetazama kwa sasa, Director Elishadai, huyu ni mwanadada au mwanadada ambaye anaitwa Rukia. Tumemsikiliza vizuri changamoto ambazo amekutana nazo katika maisha yake. Unamshauri nini mwanadada hapa Rukia? Unamshauri nini? Nini afanye kulingana na hii changamoto ambayo anakutana nayo? Okay, unaweza ukatupia comment hapo chini, ukacomment ukamshauri mwanadada ni nini akifanye kulingana na hii changamoto ambayo anakutana nayo. Wewe kama wewe ungefanya nini? Hebana, Director Elishadai, mtie sana. Pole sana Rukia.
Asante.
Asante sana.
Wewe dada samahani. Niachie kelele nyumbani kwangu.
Unasemaje?
Hujanisikia?
Unataka kujiamini kwa sababu unajua hapa ni kwako, unashinda unafikiri utashinda kufanya lolote.
Utanifanya nini?
Unasemaje wewe? Wewe ndio fundi wa kutoka na wanaume zako, si ndio?
Unatakaje?
Natakaje? Unijui wewe.